Leo Oktoba 16, 2024 tumefika tena hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma, na kinachoendelea ni baada ya jana shauri linalomhusu Fatma Kigondo, afisa wa jeshi la polisi maarufu kama Afande kwenye kesi hii, anayetuhumiwa kuratibu, kulawiti na kubaka kwa kundi kwa binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Jana baada ya shauri hilo kuahirishwa na liliahirishwa baada ya kutolewa uamuzi mdogo, ambapo katika maamuzi mahakama ilijibu maombi ya waleta maombi kwamba walikuwa wanaomba mahakama iamuru afande huyo akamatwe na kuletwa hapa mahakamani, lakini mahakama ilijibu kwa kusema kuwa haiwezi kutoa amri ya afisa huyo kukamatwa na kuletwa hapa mahakamani, na ilijibu pia ombi la kuhusu ashikiliwe na kupelekwa gereza la Isanga bila kupata dhamana, lakini mahakama ilisema anayo haki ya kuwa huru na kuwa nje kwa dhamana. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa hapo jana chini ya hakimu mkazi wa mahakama hii Nyamburi Tungaraja. Sasa leo hii Peter Madeleka ambaye ni wakili upande wa mlalamikaji amefika hapa mahakamani na amesema kwamba wao wanahitaji kusikilizwa, na kikubwa zaidi wanachotaka ni kwamba kwa kuwa afande kwa maana mtuhumiwa ni mgonjwa, hivyo wao watataka wapelekwe kwenda kuona sehemu alipolazwa ama hospitali ambayo anahudumiwa na kupata matibabu mtuhumiwa.
Leo tarehe 16 ya mwezi Oktoba 2024, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imeita tena shauri la jinai kati ya Paul Kisabo na Fatma Kigondo kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine. Kwa hiyo tumelazimika kufika mahakamani hapa kwa ajili ya kuitikia wito huo wa mahakama ili kuonyesha heshima kwanza kwa mahakama, kwa sababu mahakama inapotoa amri kuhusu jambo lolote inakuwa ni sheria, na mtu yeyote ambaye anafahamu katiba chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaswa kutii sheria za nchi pamoja na katiba yenyewe. Kwa hiyo tumekuja leo kuitikia wito huo na kujua ni nini sasa kitaendelea. Lakini kama tulivyosema jana kwamba sisi kusudio letu ni kuihamisha kesi hii kutoka kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma na kuipeleka kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma ili waweze kwenda kuangalia mwenendo huu wa kesi hii kama unafuata matakwa ya sheria. Licha ya kwamba nilikuwa natakiwa kuondoka leo kuelekea Dar es Salaam, na licha ya kwamba hakimu alipanga tarehe ya leo bila kuniuliza kwamba kalenda yangu inasemaje, kwa sababu sifanyi kazi Dodoma pekee, nafanya kazi karibia nchi yote, lakini nimelazimika kuahirisha safari yangu kuelekea Dar es Salaam asubuhi hii ili kija kujua kwamba kinachofuata ni nini sasa katika mahakama hii. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu ambayo ndio tunakusudia kuyaona leo, lakini la muhimu tu watu kufahamu ni kwamba leo tunakusudia kuiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ihamie hospitali ambako afande yupo, tunakoambiwa kwamba anaumwa, ihamie huko akasomee mashtaka yake afu aendelee kuugua. Ugonjwa ambao hujathibitika hauwezi kuzuia mahakama kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tutahamia hospitali leo kama mahakama itaona inafaa, na kwa sababu sio mara ya kwanza mahakama kuhamia hospitalini na kwenda kumsomea mgonjwa mashtaka yake, tunaamini leo itakuwa hivyo bila kigugumizi chochote.